Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa, kwema.
Kwema kwema.
Simba yako unaiona?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa amka salama. Jina langu naitwa Yahaya ya Benja Kwanga au kipenda niite Madevu wa Simba Sport.
Madevu?
Wa Simba Sports.
Kuna Uchebe wa Yanga alafu kuna Simba.
Madevu wa Simba Sports.
Madevu wa Simba Sports.
Ya.
Sawa. Bwana, timu yako imekita kambi huko Misri, inajiandaa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Lakini taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba unaenda kukutana na mtani wako siku ya kwenye kombe la ngao ya jamii. Umejiandaa vipi?
Kujiandaa, tumejiandaa sababu tulikuwa tunajua ratiba kwamba mwanzoni ilikuwa ni timu nne, lakini nafikiri kulingana na ratiba kwa ngumu wameamua kubadilisha mfumo waweke timu moja. Sisi ni timu ya mpira, iwe usiku iwe mchana, mechi ikipangwa sisi tutaenda kucheza, si ndio? Ofu kwao tu washaanza kuwa na wasiwasi, oh, sijui vikao vingi vinakaliwa kuhusu nini, yeye nini vinamhusu, si ndio? Hivi vikao vya Simba, yeye aendelee kufocus na timu yake, sisi tutafocus na timu yetu. Oh, sijui mechi mnazificha, sio kazi yake. Sisi wenyewe tunajua kwamba ndani ya wiki hii Simba na mechi ndani ya mji wa Misri. Akae aangalie, si ndio? Akae aangalie. Yeye amecheza juzi na wale ndugu zake wale wa Burundi wenzake wale, si ndio?
Lion Sport.
Lion Sports kumfichia madhaifu yake, akasema kwamba niachieni hii tournament.
Kumbe wamewachia?
Wewe jifikirie wale wa Burundi ndio wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa mpira ule kweli unaamini? Kipa anakaa anaangaa chini. Tuyaache hayo.
Yaani unajua hizi unanipa za ndani sana kwamba wameachiwa, unanipa za ndani sana.
Bana wewe.
Eh?
Kaka. Yanga ni timu ambayo kila sehemu ikienda lazima afanye tukio. Yaani analazimisha kufanya kitu aliyakuwa uwezo wake hana. Kaalikwa naye pia kaalika kule watu. Sinaelewa sijui. Kaalikwa na kule kaalika.
Kivipi yani?
Sasa wewe friend mechi unambeba rais wa timu, unambeba sijui nani, wote unabeba ya kazi gani ile friend mechi? Nenda kacheze mpira kawaida tu.
Wanasema kwamba Yanga ikiona kombe tu inakuwa ni timu ya hatari kweli kweli.
Babu, ndio maana nikasema kaalikwa naye kaalika.
Alikwa?
Naye kaalika.
Kamwalika nani hapo yani? Changanya.
Wewe baki hivyo hivyo nilivyokuambia. Yeye kaalikwa tournament na yeye kaalika mazingira kwamba nifichie changu hiki, nifichie, nihifadhi.
Na wachezaji wake uliwaona?
Wako wapi? Nimeona
Conte, Boyeli.
nimewaona baadhi ya wachezaji, nimeona ni wazuri kwa mechi moja tu, si ndio? Lakini pale labda ni yule nani yule?
Wazuri?
Yule Sitakawawi nani yule ameita yule?
Boyeli.
Kidogo nimeona kidogo ana element za ufungaji.
Kidogo.
Kidogo. Lakini hamfikii Soa.
Afiki?
We, ile mashine nyingine ile. Ile Soa. Soa nilikuwa namfikiria ni mchezaji ambaye kawaida sana, lakini nimemfuatilia. Yule one mistake.
Umeanza kumfuatilia lini hapa?
Yule mimi kumfuatilia baada ya kusikia ya Simba. Ndio anza kuingia kwenye faili lake. Ni mtu ambaye hatari sana. Yaani muda alofika Simba ni muda sahihi kabisa. Yaani sahihi kabisa, sahihi amefika Simba kwa umri wake. Na naamini msimu huu Soa goli 25 na kuendelea za ligi kuu.
25?
25 Soa ama afikishe.
Lazima afikishe 25.
Tunaanzia tarehe 11. Tunaanzia tarehe ngapi? 11. Tarehe 16 ligi inaanza.
Unamaanisha unaanza na mtani wako?
Huyu mtani huyu mwacha aishi tu kwa mazoea.
Hauogopi ushapigwa mara 5 mfululizo?
Yaani kaka, mpira hata kupiga mara 20. Lakini ipo siku tu ambayo sikuwa haina jina. Naye atafungwa tu. Zamu yake imefika. Zamu yake imefika. Ameshaanza kulalamika. Kashaanza kulalamika. Jamani, hivi vikao sio vya bure, wana Yanga, msige mtego. Ashaanza kulalamika. Ajua kabisa mwaka huu sio mwaka wao.
Nawaambia kabisa huu mwaka huu sio wa kwao. Mimi nina timu safari hii.
Kinachokupa jeuri ni nini?
Timu na mwalimu. Fadlu amekaa msimu uliopita. Kaangalia weakness za Simba ziko wapi. Kuna baadhi ya maeneo Simba alikuwa hana watu sahihi. Akasema tu msimu huu nipo, niacheni mimi nitengeze timu. Si ndio? Msimu sasa anakuja sana wachezaji wake ambao yeye kawataka. Mwalimu kaja, kiungo. Sema ni mwalimu bonga midfield.
Kaja
Si ndio? Kuna mafullback. Nimesikia za ndani kwa mwingine anakuja. Fullback kwa kushoto.
za ndani.
Nimesikia.
Kuna kina Pacome. Pacome amekuwa mpya sasa hivi.
Mimi simkatai, Pacome ni mchezaji mkubwa tu. Mimi simkatai. Si ndio? Lakini performance yake ya Pacome haiwezi kubeba Yanga kwa mechi zote.
Conte, Ouma, waogopi
Ah, bana we. Tushukuru au tuombe tarehe 11 ifike. Ndio kipimo cha Simba na Yanga. Tarehe ngapi?
11.
11. Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi kwa timu hii ya msimu huu. Na Fadlu yule. Sina wasiwasi. Wasiwasi mimi sina.
Hauna.
Hofu yangu tu kwa viongozi wa Simba. Si ndio? Hofu yangu kwa viongozi wa Simba wawe serious safari hii. Si ndio? Mpira wetu wa Afrika unajulikanika. Kuwa na Soa, kuwa na Kante, kuwa sijui na mwalimu, sio nao tu wakae tu waboteka mashambani peke yake. Hapana, mpira wetu wa Afrika una mambo mengi. Naamini Simba wakiungana pamoja, lao liwe moja kama inavyosema kwamba nguvu moja. Nchi ama sisi wa kusumbua. Mimi nakwambia kila siku wanasemaga.
Chi?
Simba akiwa lao moja kwenye mpira wa nchi hii, ama timu yoyote ambaye Simba leo kumfikia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hii mara tano mfululizo ambazo ulikuwa unasumbuliwa ni kwamba timu ilikuwa haina umoja?
Umoja ulikuwepo, lakini kuna baadhi ya maeneo Simba ilikuwa sio moja. Ndani ya pichi baadhi ya wachezaji walikuwa ndani, miongoni mwao walikuwa pia nao sio kwa kweli, ndio maana baadhi wao washaanza kuondoka. Lakini naamini msimu huu naamini Simba ana kitu.
Msimu huu?
Ana kitu.
Wanasema kwamba hayo maneno mnasemaga mwanzoni.
Kama sio ligi ya ndani basi kabingwa Afrika.
Wanasema ni maneno yenu yamezoeleka mwanzoni mwa msimu.
Yaani ukuwa mtu wa mpira, si ndio? Sasa na mtu vile wewe leo mimi leo nikifa, si ndio? Ama kesho afe mwingine, mwingine pia asaliwe. Kwa hiyo mtu wa mpira hawezi kuogopa kufungwa. Ligi ikiisha twende kwenye ligi nyingine.
Kisha?
Ligi nyingine inaanza. Mimi naamini msimu huu Simba na kitu.
Msimu huu?
Simba na kitu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtani wako anakufa.
Yaani hilo nasimamia 100.
Asilimia?
100.
Kwani timu ya mtani wako ulionaje?
Wa timu nzuri. Si ndio? Wa timu nzuri. Lakini anaenda kukutana na Simba bora ya msimu huu.
Anakutana?
Simba bora ya msimu huu. Mimi nakwambia.
Sana, shukrani sana.
Nashukuru sana.